E bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Ukiniona ujue kinawaka kweli kweli. Na hizi ni nyakati za tetesi, sajili nyingi zinazungumzwa, lakini kubwa zaidi bwana, hapa tunakwenda kuzungumza dili la mwamba anaitwa Girumugisha. Kunani na wapi anaelekea? Mengi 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 maswali yanataka kufahamu. Je, anakuja Young Africans?
Wanauliza.
Anakuja Young Africans kwa sababu amehusishwa muda mrefu Girumugisha na klabu ya Yanga.
Okay.
Sasa Girumugisha ni nani? Kwa kuambia watazamaji, Girumugisha ni mchezaji ambaye yuko pale kwenye timu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Hilal Omdurman. Yes, kwa maana Omdurman ni neno la Kiarabu likiwa na maana ya mwezi mpevu.
Okay. Huyo ndio nani?
Jean anaitwa Jean Claude Girumugisha.
Girumugisha. Claude Girumugisha.
Hatari kweli kweli.
Hatari kweli kweli, sawa. E bana, kabla tujazungumza dili la Girumugisha na klabu ya Yanga, nikupatie kidogo tu taarifa njema, na hii inatoka pale Bati Quality.
Yep.
Ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri bure kabisa. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakwenda kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie kitu kizuri bora na bomba, ili uache kuteseka na usilale mabeseni pamoja na masufuria, usubiri nyeshe ukinge panapovuja, wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Katalambula Yusufu, Maswali yamekuwa mengi, wadau wangu wameniuliza Young Africans wanahitaji mtu ama winga aina ya Jean Claude Girumugisha.
Yes bro. Okay. Claude Girumugisha.
Hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa naambiwa na watu wengi, na Young Africans pasiokuwa na shida wala shaka, ni kweli sio mara moja wala mara mbili, wamebisha sana odi pale Al Hilal Omdurman kwa ajili ya Jean Claude Girumugisha.
Yep. Yes, sahihi. Claude Girumugisha.
Manipata uzuri eh?
Yes.
Lakini sasa safari hii Young Africans ni kweli wamefika, na taarifa za uhakika ni kwamba walizungumza pia na meneja wa mchezaji.
Ndio. Manager wa mchezaji. Yep.
Sasa meneja wa mchezaji Katalambula Yusufu akawaambia wananchi, naomba niwapatie ofa ama niwatumie ofa ya mchezaji wangu ili umpate.
Yes. Ofa ya mchezaji wangu. Ndio.
Young Africans wakatumiwa
Ilikuja kwa viewers.
ili kumpata Girumugisha. Nisikilize vizuri, ndio maana nakwambia tuna safari ndefu ya kutafuta mafanikio ya Afrika.
Na kusikiliza uzuri. Kabisa.
Tunaamini ni quality nzuri kweli kweli kama Girumugisha kumpata kwenye timu yako kwenye kimataifa, lakini lazima mfuko wako utoboke.
Ndio.
Bilioni 3 za Kitanzania, bilioni 3 za Kitanzania ndiyo naweza kumpata mchezaji mwenye kaliba ya Jean Claude Girumugisha.
Toba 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 toba. Tatu. Jean Claude Girumugisha.
Unanipata uzuri eh?
Na kupata uzuri.
Sasa taarifa za kueleweka kutokea pale ndani ya klabu ya Yanga, baada ya kutumia ofa hiyo hawakurejea tena, hawakurudi tena.
Tena yes.
Sawa sawa na wewe unapita sokoni unauliza mchele huu shilingi ngapi, ukaambiwa 3500, ukasema sawa, alafu ukapotea, haukurudi tena.
Ndio. Ndio.
Na hawajui Al Hilal Omdurman kwamba Young Africans wamepotelea wapi, kwamba watarudi ama la.
Yes.
Sasa taarifa za ndani zaidi pia kuhusiana na dili hili yenye linaonyesha kwamba klabu ya Al Ahly, klabu ya Al Ahly ya pale Misri yenyewe nayo imeamua kuingia mazima,
Ndio. Okay.
yani sio kunusa, kichwa kizima wamezamisha kwa ajili ya kumtaka Jean Claude Girumugisha, na wao wako tayari kwa ajili ya usajili huu wa kinda mdogo kweli kweli mwenye umri wa miaka 21, sio?
Girumugisha. Ndio.
Ehe. Kwa hiyo Young Africans na Jean Claude Girumugisha ndiyo iko hivyo. Young Africans walipeleka hoja zao, wakasikilizwa, wakatumiwa ofa ya kumpata mchezaji, hawakurejea tena, lakini Al Ahly ya pale Misri Yenyewe inaonyesha iko serious. Sasa hatujui kama Yanga itarejea tena ama vipi. Nizungumze na wewe utuambie, je, Girumugisha ni mchezaji mzuri na Young Africans ilitakiwa endelee kukomaa naye ama Young Africans kwa dau hili inatakiwa tuwale nyoya?
Ilikuwa ni majira ya saa 8 za mchana ya tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2004 katika jiji la Bujumbura huko nchini Burundi.
Burundi.
Yes, ndipo alipozaliwa kijana Jean Claude Girumugisha.
Jean Claude Girumugisha.
Kwa sasa tunazungumza ana umri wa miaka 21. Ana urefu wa futi 5 na inchi 8. Sehemu ambayo anacheza ni forward. Ana uwezo mzuri sana wa kutokea kulia, ana uwezo mzuri sana wa kutokea kushoto, lakini pia ukimweka kama false number 9 anaweza akasimama na akakupa kitu kilichokuwa bora sana. Ameitwa katika timu za taifa wenye umri chini ya miaka 18, lakini ametoka kucheza timu ya taifa kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20 na kwa sasa ni senior player. Mgongoni anavaa jezi nambari 7, anacheza katika klabu ya Al Hilal Omdurman ambayo ipo nchini Sudani, ambao kutokana na kile ambacho kimetokea kwa hivi sasa ambacho tunaomba Mungu alete amani katika nchi ya Sudani.
7.
Timu yao mwanzo walicheza ligi ya Mauritania wakafanya vizuri sana. Wakahama wakaenda ligi ya Rwanda wamechukua ubingwa. Na taarifa ambazo nipo nazo kwa hivi sasa kuna ligi ambayo watacheza msimu ujao. Kwa wamekuwa wakihama tu ligi wakitafuta testi ambao wanaweza akapata ili kuifanya timu yao kuendelea kuwa bora. Kwa nyakati fulani walitaka kuingia katika ligi yetu ya Tanzania, lakini mambo hayakwenda sawa, ikaishia kama ilivyoishia. Sasa kwenye timu yao kuna wachezaji wengi sana ambao ni bora sana, wamekuwa wakiondoka kila uchwao. Fabrice Luamba Ngoma na baadhi ya wachezaji wengine wamekuwa wakiondoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Kwa maana ukileta tu kiasi cha pesa basi unachukua mchezaji kwa sababu hawapo katika ligi maalum ama ligi ya kudumu, wamekuwa wakihamahama kutokana na ligi yao kuwa na changamoto nchini kwao. Tumeona pia Azam wamenufaika na Florent Ibenge, wameweza kumpata Lakini pia Ibrahim Imoro pia Singida Black Stars wamenufaika na kadhalika.
Kabisa.
Sasa tukija kwa Jean Claude Girumugisha, huyu ni mchezaji ambaye kariba yake ni ya juu sana.
Girumugisha.
Hii ni bidhaa ambayo Al Hilal Omdurman wanaweza akapiga pesa nyingi sana. Kwanza umri wake unamruhusu pia kucheza baadhi ya mataifa huko barani Ulaya. Lakini pia kuwa na mchezaji kama huyu pia katika timu yako kuna kitu naongeza, kwa sababu ana uwezo mzuri sana wa kufunga na kutengeneza nafasi. Young Africans walienda wakiamini kwamba tunaweza tukampata kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye timu yao. Baada ya watu wengi kuondoka, wakaamini kwamba tunaweza tukampata kiurahisi. Lakini baada ya kwenda pale Al Hilal mara ya kwanza waliwaambia kwamba huyu ni untouchable, kwa maana ni mchezaji ambaye hatumuuzi, yani aguswi, hatuna shida yoyote na pesa. Lakini Young Africans wakatafuta njia mbadala ya wao kuweza kumpata mchezaji huyu baada ya Al Hilal kusema kwamba mchezaji auzwi. Wakaenda kuongea na meneja wa mchezaji husika, kwa maana Girumugisha. Wakaongea naye meneja akaona kama wanaweza akampata mchezaji huyo. Meneja kwa nafasi yake akaenda kuongea na Al Hilal kuona kwamba mchezaji wake amepata ofa na wao wanaweza kanufaika vipi. Al Hilal wakamwambia meneja, sisi tunataka dola milioni 1 ya Kitanzania. Lakini ukiongezea sasa na kile ambacho wao wanakitaka inafika hadi milioni 1.5 dola za Kimarekani. Ukiileta katika pesa za Kitanzania unapata bilioni 3.9, kwa maana bilioni 4 kasoro milioni 100, kama 100 kasoro hivi unaipata bilioni 4. Wakarudi kwa Engineer Hersi Said wakamwambia, yes, tunajua mna ujenzi wa uwanja, lakini pia tunajua mpo katika kuijenga timu yenu baada ya kupitia hapa katika kipindi kigumu cha usajili.
Kabisa.
Mnamtaka mchezaji, basi leteni dola milioni 1.5 sawa na bilioni 3.9. Young Africans wakaisoma ile email, hawakujibu mpaka hivi leo. Kwa maana tunasema kwamba Young Africans Bado labda hawapo katika level za kuchukua mchezaji mwenye pesa hizo. Hiyo inaweza kawa moja, lakini mbili, inaweza ikawa labda bajeti ya usajili sasa hivi ikawa finyu kwa sababu wanaingia katika ujenzi wa uwanja, na hii si dhambi. Tumeona hata wakati Arsenal wakiwa wanahama Highbury kwenda Emirates Stadium, tuliona mzee Arsene Wenger alipunguza bajeti ya usajili, wachezaji wengi wakawa wanapandishwa na wengine wanachukuliwa kwa gharama ndogo. Tuliona alichukuliwa kina Yaya Sanogo na kadhalika ili kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri, lakini wanafikia azma yao ya kutengeneza uwanja na uwanja ukaja ukakamilika. Tumeona West Ham London Stadium wakati inatengenezwa, tumeona changamoto ambayo walipitia, lakini pia Tottenham Hotspur wakati wanahama White Hart Lane pia tumeona namna gani pia sajili ambazo walikuwa wakizifanya, na waliuza wachezaji wengi sana. Gareth Bale walimuuza, Luka Modric na baadhi ya wachezaji wengine waliweza kuwaacha ili kuweza kutengeneza pesa nzuri kuweza kutengeneza uwanja. Kwa hiyo project ambayo wapo nao Young Africans kwa sasa hivi kutengeneza uwanja, tunajua unatengenezwa na mdhamini kwa maana GSM, lakini huyo pia ndiye ambaye anatoaga pesa pia kwa asilimia kadhaa kuweza kwenda kufanya usajili. Kwa hiyo Young Africans wamerudi na hakuna taarifa yoyote wala mwanga wote wa kuonyesha kwamba wanaweza akarudi kwenda kutoa pesa hizo ili kumpata mchezaji huyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema dili limekufa rasmi, kwa sababu kwa sasa ambavyo tunazungumza klabu ya Al Ahly ya Misri wanaonyesha nia ya kumhitaji mchezaji huyo baada ya wao kupata ugumu kumpata Fiston Kalala Mayele, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao wao wanawataka ni Fiston Kalala Mayele pamoja na Jean Claude Girumugisha, mmoja kati yao. Na kwa Mayele inakuwa ngumu kwa sababu Pyramids tunajua ni timu ya tajiri pia, inakuwa ngumu sana yeye kuacha silaha yake kwenda kumpa mpinzani. Kwa hiyo baada ya ugumu huo, nguvu yao wanahamishia kwa Jean Claude Girumugisha, na unajua kugombania mchezaji na Al Ahly sio jambo dogo, ni jambo kubwa kwelikweli. Kwa hiyo hii inatupa mwanga na kutupa imani ya kusema kwamba dili hilo tunaweza tukasema labda kwa zaidi ya 90% limekwisha na Young Africans wanafikiria kwenda kuangalia mchezaji mwingine. Lakini kwa maoni yangu mimi binafsi, tumeona Young Africans wamekuwa na bajeti ya bilioni 7, bilioni 5, bilioni 3 na kadhalika, wakifanya usajili wakileta wachezaji zaidi ya 12. Kwangu mimi nadhani wanao uwezo kwa sababu usajili ulivyo sio lazima utoe pesa yote kwa msimu huo. Wanaweza karudi wakajaribu kuongea kama wanaweza kalipa kwa installment, kwa maana wakalipa bilioni 1, mwisho wa msimu wakalipa bilioni 1, msimu unaofuata wakalipa bilioni 1, alafu wakaja, yani wakalipa kwa mafungu mafungu ili waweze kumpata, kwa sababu ukimpata na Jean Claude Girumugisha unaenda kutibu ule ugonjwa ambao anaopitia Yanga kwa hivi sasa, kwa maana wa kushindwa kutumia vizuri nafasi. Ukiangalia nafasi ambazo anakosa Prince Dube na Depu, zile nafasi kama unampa Girumugisha, pengine labda sasa hivi naweza tukasema kwamba anavunja ile rekodi ambayo mpaka sasa haijavunjwa kwa msimu kufunga magoli 26 ambayo imewekwa na mzee wetu huko. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni wakati wa Young Africans sasa kuona wanaenda kufanya usajili mkubwa na usajili kama huu wa Jean Claude Girumugisha na baadhi ya wachezaji wengine ambao ni top top pro ambao wanaweza wakawapata. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans nimewaelewa kwa nini wamerudi nyuma, lakini natamani kuona wanarudi na wanatengeneza hiyo bato, wanaweza kumpata huyo mchezaji, kwa sababu kama bajeti ya bilioni 6 mkalipa kwa installment, labda mkaanza na bilioni 2, labda tuseme kama moja inakuwa ngumu, baadaye mnamalizia moja na nyingine, hii 5 ambayo inabaki unaweza tena kwenda kuongeza wachezaji labda watatu ama wanne, wakaungana na Girumugisha akawa 5, na mkawaacha useless player wengine ambao labda wamesajiliwa na watumiki kama Lassine Kouma ambaye atumiki, na baadhi ya wachezaji wengine kama kina Frank Assinki na kadhalika, mnaweza mkarilize hao, alafu mkaigiza wachezaji wachache wakaja kuungana na hawa, katengenezwa timu iliyokuwa bora sana.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tumempiga na tunaendelea kumpiga Girumugisha. Katalambula ameelezea kwa marefu na mapana namna ambavyo Girumugisha na Young Africans dili lake lilivyokuwa. Basi na mimi niseme sina la ziada. Kongole kwako wewe ambao umetuchagua sisi kutokea mwanzo mpaka sasa. Naitwa MC Cisco. Bado una nafasi ya kunicheck ili nije nifanye kufuru kama sio ajabu kwenye jambo lako liwe jambo kweli kweli. Sina la ziada. Kongole kwako Katalambula Yusuf.
Shukrani sana.
Tukutane tena wakati mwingine. Wela lika masalam.